Kuna taarifa ambazo zinaonyesha sasa kumeanza wizi wa mifugo na watu wengi sasa wanachukua mifugo ya watu na baadaye kunatokea ugomvi, na ugomvi huo katika kurudisha na kurejesha mifugo ambayo inakuwa imeibiwa, inaonekana wazi kuna watu wanaumia. Tuna mtu mmoja ambaye yuko hospitali hapa, anaonyesha wazi kwamba alipotelewa na mbuzi, na walipokuwa katika kuwatafuta wakawapata wale mbuzi, lakini ukatokea ugomvi mkubwa ambao unaonekana yeye ameumia na hali yake bado inaendelea, anaendelea kutibiwa pale hospitali. Niseme wazi, mambo yote ya namna hiyo yanatakiwa yafanyiwe kazi na polisi. Mtu yote anapoonekana ameibiwa mali zake na kuna mahali kuna watu wanahisiwa kwamba wamehusika, hawa watu polisi wataarifiwe, na taarifa ikishatolewa basi polisi waifanyie kazi kuhakikisha kwamba wale walioiba wanakamatwa na asichukuliwe sheria mkononi. Kwa sababu mazingira ya kuchukua sheria mkononi yamepelekea mtu mmoja sasa ameumia, na ugomvi huu ambao tunaamini kuna watu wenye nia mbaya sasa tulitegemea uwe mgogoro wa migogoro yetu ambayo tumekuwa tunahangaika nayo muda mrefu, sasa inaonekana inahamia tena kwenye wizi wa mifugo. Kwa hiyo niseme tu kama mkuu wa wilaya, taarifa yoyote ya watu wa aina hiyo tunaomba tuipate ili tuweze kufanyia kazi. Vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kufanya upelelezi wake kuhakikisha kwamba ili kundi ambalo sasa linaonekana limeingia Kiteto na limeingia tofauti na kulima na kufuga, limeingia kwenye wizi, liweze kubainishwa na kuhakikisha kwamba linakomeshwa mara moja. Lakini vile vile nitoe rai kwa wale ambao wanataka kubadilisha mazingira ya wizi wa mbuzi kuwa mazingira ya migogoro ya wafugaji na wakulima. Nafikiri hili sio sawa. Kuna taarifa zinakuja kwamba inaonekana ni mgogoro wa wafugaji na wakulima, lakini kulikuwa na wizi wa mbuzi. Nafikiri hii sio sawa. Taarifa zetu za kiintelijensia na taarifa za polisi, kwa sababu hii ni kesi imeshafunguliwa polisi, inaonekana kabisa kwamba kuna wizi wa mbuzi ndio umesababisha hili. Tumtakie tu aliyejeruhiwa, Mungu aendelee kumsaidia awe na afya njema, kuhakikisha kwamba anaweza vile vile kutuonyesha, maana watakamatwa watu wengi, lakini yeye anaweza kuwafahamu wale ambao walihusika katika kumjeruhi na wale ambao wanawahisi kwamba walikuwa ndio wezi wa mbuzi wake, vile vile anaweza kuwatolea taarifa ili jeshi la polisi liweze kufanya kazi pamoja na vyombo vingine vya usalama.